Nani wewe?
Hiyo zote zina record? Unaiona ina record hapo? Audio unasikia channel ya kila msee?
Bas.
What do you say, Lisa?
Niko na base.
Ni shida yako, Jobu.
Lisa, you are one of our viewers. Do you know how we start it?
Do I even remember?
Okay. Unasemaje juu? Nataka kuanzisha. Na mmeniwekea kocha iko chini.
Sasa ni mfupi tuna.
Pole.
Sawa tu. Sawa.
Taka
Tuanze. Unacheka nini?
Aya. Sikuongeleshe mbaya.
What up, boys and girls? Welcome back to the cool side. This is another episode of the Jokofu Podcast. Leo tuko na wageni kwa set na nyuma ya set, which is a beautiful thing. Speaks about the growth that you are doing. The fact that you're here, tunashukuru. Thank you for coming again if you're a regular viewer. And if you are new to this channel, you're in the right place, manze. I have a few guests, okay, two of them by number. Nataka wataji introduce nini, watuambie how it's going. Yeah. Housekeeping rules kwanza. Hapo chini, immediately below this video, there's a couple of buttons, but I want you to make use of them. First of all, there's a subscribe button. Ukifinya hiyo itakuwa fiti sana. And then there's also a like button. Finya hiyo hii. Achana na hii. Yeah, that one. And then you can also comment. Tell us how you're feeling. Unatuwatch saa ngapi? Yeah. Maybe let's start by introducing ourselves. Me, kama kawa, my name is Mwandembe. I'm your host.
Kama kawa. My name is June. I'm also your host.
Yeah, tuanze ladies first ama
Ladies first, ladies first.
Oh wow. Oh wow. Okay. Hi guys, my name is Lisa Jean, a regular viewer by the way, and I'm happy to be on the cool side of this time. Yeah.
We're happy to have you.
Yeah, what up, wadau? It's your boy Griffin hapa. As you all know, we are here to keep it real. Yeah.
yeah. Viewers turned into guests. Yeah. Tulikuwa tunaambiwa tunaongelea nini? Mapenzi.
Trauma, relationship trauma, and transferring them to other relationships.
Trauma. Relationship trauma.
Yeah.
Yeah. Before we get there, how have your weeks been? Tuanze hapa na guess.
Okay. My week has been good by the way. Yeah. Most of the time I'm church, so yeah.
Oh yeah, for the happening.
Yeah.
For the happening.
Mm-hmm.
Yeah.
Wiki yangu imekuwa mufti sana. Nimekuwa na masafari hapa na pale. Kidogo kidogo, nahitajika Nakuru kidogo, nahitajika Kericho, lakini nashukuru Mungu.
Paul.
Very busy schedule.
Anyways,
Tunashukuru for making time.
Yeah, thank you.
Yeah, it's really appreciate.
so wiki yangu imekuwa mufti sana. Nimekuwa church, tumekuwa na happening kiasi, iliisha Sunday.
Tunaona hata msalaba. We can see the uko nako pia?
Naam.
Oh. Sasa si ni fresher.
Poleni basi.
Mi ni fresher bado.
Anapiga.
Anyways, kuna like hiyo acha tutaongelea nyuma ya kamera. So wiki yangu imekuwa mufti. Nashukuru.
My week has also been good. Nasemanga every time naulizwa hiyo swali ndio sikumbuki like what I did with my week. But I feel like nimespend too most of it in church. Oh, last week ndio ilikuwa birthday yangu, eh? I had a good week. A very good week. Yeah. But yeah, niko poa. I'm happy. Na wewe Jobu?
Yeah, mbona
As usual.
Mi sikatai miaka yangu. Na feel like nikikuwa 80, like tangu nikuwe mtoto nataka kusema the older age. Like sasa, lakini sasa vile nimeturn 24, sitaki kusonga. Sitaki kusonga sasa.
24 for 20 years.
Next.
Watu wako hapo wanaimba how old are you now, alafu nasikia 24 I.
Hata this year.
So this year bado 24.
Tena this year bado ni 24.
Miaka yako inakushtua.
Si uambie kuhusu harusi, mbona uambie?
Oh yeah. Oh, mi usahau vitu.
Yeah.
Yeah, I went to a wedding on Saturday.
You missed out.
It was very beautiful and very fun.
Hey.
Yeah.
Iliweza. Yeah, the wedding was good.
Yeah.
Tulikuwa kwa harusi.
Mm-hmm.
Ilikuwa poa. Unaona sasa your peers have started getting married, eh? Yeah.
Yeah.
Not peer pressure, by the way. We're still young. Still young.
Yeah.
Some of us.
Which is so, oh, my week pia imekuwa fiti.
Mm-hmm.
So far so good. Nimekuwa nikifanya nini? Oh, tumekuwa busy busy kiasi. Nimekuwa nikikuja huku nikipitia maybe around church late ma 10 11 huko. Yeah. I couldn't happen. Wamesema ni watoto. So tunangoja yetu na ya watu wakubwa.
Mm-hmm.
Yeah. So that's my week basically. I'm looking up to even better days this week. Like the week. So funny thing with my weeks usually start on a very low and chilled tone. Like on Monday inakuwaga maybe hata I'm just at home. Mimi ndo mama fua hapo, nafua usafi nini nini, and then now as the week progresses, maybe from Wednesday start picking up in a climax during Saturday and Sunday.
Mm.
Yeah, so the same, expecting the same this week. Yeah, but so far so good. We're ready. At least I feel rested.
Yeah. So down to the topic.
Yeah.
Yeah.
So we have a love expert. Maybe she can tell us more. You know.
Oh no.
Yeah.
Yeah.
Kama mimi ndio expert, tumepotea wote, guys. Yo. Yeah.
Yeah. I feel like trauma imekuwa a household word like in our generation, like the word trauma.
Yeah.
Mm.
So kwa nasema, so like ina apply in almost every situation of our lives. Kama watu siku hizi watu ongelelea church hurt, church trauma, but saa kuna hiyo aspect ya relationship trauma. So the concept was to, is it to find out whether it's possible to move with your trauma to the next relationship. Na tulisema hatupeani advice. Tupeana
Someone gonna advise you just experiences. Yeah.
about our perspectives.
Mm-hmm.
Yeah.
Maybe you can start by defining the word trauma.
Yeah.
Huh.
Griffin, umetoka shule juzi jamani.
Ndugu yangu. So unajua kila mtu ako na definition yake ya trauma.
What's your
Venye msee anaweza kutraumatize huku, si labda mwingine anafurahia huko.
Okay, what is trauma then?
Trauma yako labda ni happiness ya mtu mwingine. So mi pase naweza sema trauma ni mi yangu ni moto. Kuna ingine hapo, lakini siku move to my next relationship. So trauma tu ni venye msee atakutreat. Kitu msee anaweza kufanyia and then utabaki tu hapo huko. Wa.
Then mimi nilifanyia hivyo.
Kuna dictionary kwa simu?
Mimi.
Kuna dictionary?
Sina addiction. I don't have an offline one.
Oh.
Na hakuna internet.
I feel like it's more or less like a response towards something.
Okay. Nilikuwa nime Google actually. Yeah, it's a deeply distressing or disturbing experience.
So there can't be positive trauma.
No, no.
Trauma is
It doesn't necessarily have to be from someone. Like something could happen to you and yeah, an event, and you experience trauma.
or an event. A deeply stressing.
Yeah, distressing and let me see the other word. Disturbing. Distressing and disturbing experience.
Okay, interesting.
Yeah. Nilikuwa naifikiria, nilikuwa naona like it's impossible to live a traumaless life. Like una heal from trauma yako leo, like as long as tunaishi kwa the fallen world, tomorrow is another day of potential trauma. Like
Another day, another crisis.
yeah.
Unamalizana na hii, kuna ingine imekungoja. Strike at dawn.
Niachie huyo.
Yeah. So ulikuwa unauliza our experiences, like kama to my, then what is, ama to define kwanza, then what is relationship trauma?
Yeah, maybe let's start with that.
Well, now talking on a perspective of relationship, it doesn't necessarily mean that ni relationship ya hii mambo ya Mapenzi.
Mapenzi. That's very true.
So unaweza kuwa na relationship na your parents, your brothers, your sisters, your friends hata, si ndio?
Yeah. Yeah.
So per se, relationship trauma ni hiyo distressing and disturbing experience nye someone that you have a relationship with anaweza kuacha nayo, ama anaweza kuput into that trauma, be it a friend, be it a brother, a mother or a sister. So hiyo ndo naweza sema relationship trauma to me.
Yeah.
So sasa Griffo, wewe relationship trauma yako umetoa from high school?
Yangu hata si from high school. Relationship trauma yangu ni relationship ya, hata niseme familia in general.
Okay.
Niko na trauma ingine moto sana, like just from dad to mom to brothers to siblings na to cousins, like the whole family ni trauma tu.
I remember. But I'm more interested in relationship trauma, in this case, romantic relationship traumas.
Oh.
Yeah. Like how does it look? Because I'm trying to remember time yangu nikiwa high school. I don't think I have been into a proper relationship in high school, primary. Ilikuwa tu ile tu unaona crush ameandika, amekaa na bairo mpya, unasikia raha. Na hiyo story imeisha hapo. Unamwomba raba anakupea, ananyima Griffo. Sema maze, it's just me maze, it's just me.
Hiyo inakubamba.
Eh?
Well, yangu mimi nishai experience hiyo romantic pia at some point in form 3. So hapana, tulia nikupange.
Ulianza mapenzi kitambo?
Unajua hata Bible inasema tupendane. So mi nilikuanga a different school form 1, form 2, form 3.
Hey. You know unasemaga greet your brother with a holy kiss.
Kidogo kidogo
Hey.
Wow.
kidogo nikabadilisha shule. So nilikuwa boy school, nika transfer to a mixed school nye ni day school. So pale unaona mashori wanapita, wameng'ara sana, wanakubamba, wanakufurahisha. We unaamua ai, ukinyamazisha hii vitu utakuwa unapoesha bash. Unajituma pale, msichana anakwambia ai, you know what, you are the one. Uko hapo, hey, I'm the one. Kidogo kidogo unapita hivi DH unapata ai,
The one tuko wanne.
the one. Labda wewe ulikuwa the one, sasa yako kwa the four. Ako hapo anajibamba vibaya sana. Na ni ile yenye unampata ni wewe. Ai, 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 ai. Nishakupata. Hauwezi jitetea, hauwezi sema ni rafiki. Rafiki mgani anashikwa hivyo? So unabaki tu hapo, ai, nilikosea wapi?
Yeah.
Anyways, but all in all hizi vitu zi happen. So itakuhapenia leo, itahapenia mwingine kesho.
So with that ina happen once umefanywa hivyo, the next time ukienda msa huwezi amini msee kaa ako mbali.
Ai,
I feel like
unaamini mtu tukiwa na wewe hapa saa hii, mimi ni wako wewe, juu tuko na wewe. Ukienda labda uko na wako wa huko nje.
Oh no, that's the passing of trauma because you had that experience.
Yeah.
So trust, siku hizi trust watu wameifanya hadi inakaa kitu ingine tu yenye ni unrealistic.
Siku hizi inakaa
Ukisikia ati mimi na trust huyo, ai, unamtrust? Ah, azizi. Juu sasa unaweza mtu mwenye unaweza fikiria huyu hata ikue aje haezi nifanyie hivi, huyo ndo napata sasa. Ye sasa ndo CEO wa hiyo mambo. Una get?
Yeah.
Anyways.
Lisa, what do you have to say?
relationship trauma. Umesema like more in a romantic way.
Yeah.
Yeah. I was a good girl in high school though, but mom and dad kama mna watch, mimi ni mtoto mzuri wewe, sikuangi hivi, but yeah, I feel like yangu ilinigonga like after high school. You see that period between, okay, after high school, but before you join campus. Yo. 3 years later, I'm still healing, but yeah.
Or from the trauma.
Oh.
Pole.
So then that was your first. So also simaga kuna kuwaga na that nini, and then kuna sijui sort of like first love or something like that, that you won't really move on from it.
It will take you time.
Yeah.
First love kidogo akikuhurt ndugu yangu hapo utahitaji therapy kiasi.
Juu sasa hapo ndo unaputingi your all efforts and then labda we ni first love kwake, lakini yeye amekuwa kwa hiyo njia.
Veteran.
Ye ni veto, anajua hiyo mambo, ako tu hapo. Oh.
Wow.
Ndugu yangu, ungejua what beholds the future, ungekuwa hapa. Ai, mtu amengoja tu, oh, wewe unamwambia sweet things hapo venye huwezi muacha, yeye anakwambia yenyewe pia mimi siwezi kuacha.
Yeah.
Ile siku anakuacha yeye hata ajali, nakwambia by the way, amekuacha na ni kama hakuna kitu amefanya.
So kwa hiyo kuna kuwaga na kitu fulani nimekuwa nikisikia sasa akisema. So I'll be actually interested to get the perspective of ladies. Like hiyo period ya msee amekuacha, there are two things that happens that I have heard from ladies. Like msee anakuacha, but akikuacha alikuwa asha move on. That's for my ladies. Like by the time tunaachana hivi, yeye alisha move on kitambo. There's a word for that one, it's a monkey branching. Like you see the way a monkey does not really like kama monkey inaruka from this branch to that one, haiachilii kabisa ati iruke hivi, inashika hii one hand there and then
Alafu
Yeah.
so there's that. And then there's also the fact that ladies kuna that thing, yeah, like I don't know, you're the one to confirm it for me, but kuna hiyo perspective ya like nikishaona, nikishapata crush kwa akili yako already unafikiria, oh, ushavaa gown, ushaangalia hadi umesha hadi fikiria majina za watoto. There's something like that. Is that even a thing? Our expert, maybe you can start.
Okay, kwa hiyo part ya mtu kumove on before achane na wewe, I have seen that a lot of times and I feel like to some extent it's actually true. Yeah. Like when I move on and then when I pay like a few weeks kuona if anything will change, ndio ujue kama utarudi or not. If not, unajitoa kama usha move on and you don't feel anything. I've seen my friends like wakiwa hivyo, but for me, I don't think so. Yeah.
Okay.
Oh, for me might check out in the past, but it's not because I'm a girl, it's just because I was a coward. Like siwezi sema, 'cause nataka, I want you to break up with me because I'm too scared to break up with you.
I don't want to be the one to let go.
You get like, eh.
Yeah.
So it's not because I'm a girl, I was just a coward. But you're about ku ati when you meet them, you've already envisioned the whole thing. I think girls, okay, from a couple of them that I know, like madem wengi wanakwanga akona Pinterest board, like ashaeka category ya wedding dress, unajua like nini kila.
Wamekugusa?
But I've also had men
Uh-huh.
but then it also doesn't necessarily mean that kila mtu mwenye you meet, you think of it like that. But I've had men say that by the time they're asking a girl out, wako sure ile yenye anajua huyu nitamuoa. You get, I've had some men say that. So, because me also feel like men catch feelings quicker. I don't know.
Very.
Kuna venye, yeah, that's
Yeah.
That's true, yeah.
very true.
The thing with men, men are visual beings. Yeah.
So it doesn't take a lot.
They like what they see.
Like when I like what I see, it's game on.
Ndio.
Like you can take it from there. Yeah. So there's that.
But sasa mi niko na swali. We like for a girl to come out clean and tell you that now sasa anze kuku venye tu Jobu amesema kuenvision, anaanza kuangalia the wedding dress, sijui the akona Pinterest board hapo, si una get? So for a lady to come out and start tell we sasa we una date na yeye tu, like sijasema ni mimi. Anyway, mali yako anawoche, sijasema ni mimi. So we uko tu hapo mna date like si wacha tu date tusukume hii kitu tuangalie mali tutafika. But ye sasa venye anakuapproach ni kama anakuapproach na hiyo approach ya si we ni wangu, ushakuwa mzae, tunangoja tu ifike hiyo muda tupige hii shughuli, unaona?
Mzendi.
Tunangoja tu ifike hiyo muda tupige hii shughuli.
Ah.
Does it make sense for you to experience such a thing, ama labda tu amebambwa na looks zako, ama labda tu ni ameamua tu kukubamba? What do you think?
Amependa jeans zako. Anaona tuamsaidie.
I feel like,
Acha expert atuambie.
Eh?
oh wow. I feel like Hiyo point yenye mtu atakuja amake hiyo like the Pinterest board, I feel like ashaona qualities, anaona ni kama anaweza taka in a person they want to like spend their time with. Yeah.
Yeah. But even when they're making, it's not necessarily that they have someone in mind. It's just that having fun in imagining the future.
Yeah.
It's not even like tayari they have pictured the person, but they can have pictured themselves, like, this is what I would like to look like on my wedding day.
Yeah.
And so niko na dress and everything. But I think bado kuna hiyo aspect ya kukua in different stages in a relationship. Like, we ume vile unasema, like you have dated them because you've liked them. You've not even thought that far.
Yeah.
But yeah, ashaona like mi nakuoa.
We ndo ule msee, hakuna mtu mwingine.
Maybe it's the perspective of like they believe in the relationship.
Yeah, I get you.
Maybe that should tell you something.
Yeah.
Yeah.
But kwa Christian dating, can we enter just for the sake? Can you start dating someone with no intentions to marry them?
Why would you do it in the first place? Because maybe you don't even like them in the first place.
Okay, now talking on a Christian perspective, even the Bible states clearly at some point, you don't need to date someone if you know you're not going to marry them.
Yeah.
Hii ni verse gani, anko?
Like, it doesn't see, haisemi venye nimesema.
I mean, I feel like I say people it's clearly.
No, haisemi hivyo, but nimeiparaphrase, but ukiisoma sijui ni
I'm a paraphrase.
Inasema na kitu I think yenye iko close to what you're saying ni inasema you do not awake feelings or something like that. Sindio?
Oh, do not. I know what you're saying. Do not awaken. There's something. I know what you're saying. Yeah.
Yeah.
Before it's time.
so like I necessarily haisemi ati usidate kama unajua utaoa, but I'm trying to make it simpler for the guys who are for my guys. See, my guys know.
Wanajijua.
Mnajijua. Mnajijua. Anyways, kama unajua uko hapo ku nini mtoto wa mtu, wachana.
I actually feel like guys are more prone to doing that. Like most guys lead a girl on if they know they have no intention of dating her. And I'm a victim, by the way. Like, yeah. But the guys, oh, I don't know. Comment section, guys. Mtuambie, why is it that most guys are usually the ones who like actually lead a girl on without having intentions of being with them? I don't get it.
Oh.
But they date you for 8 years with no intention of marriage.
Yeah, not even date.
8 years.
Right.
Hiyo time
Kuna stories ka hizo.
8 years ni time.
I've actually seen such story.
No intention.
Hata heri, hata wachana na dating, leading someone on before you actually want to like date them. You get, yeah.
Yeah. I get what you're saying.
I don't get it.
Okay,
And I've been a victim twice. Twice. I don't learn.
that's interesting. Nimeshaona TikTok. Ni TikTok. Nimeona TikTok kama hiyo. Yeah.
Yeah. Leading someone on it with no intention.
Yeah.
Yo.
But again, maybe let's define what's leading someone on.
Tupe definition yako, mimi nitamaliza.
No. It seems you know what you're saying
Uh-huh.
No.
with years of experience.
Jude, tafadhali. Let's not go there.
Resident love doctor.
Hmm? Well, okay, I don't know how to describe it, but you know, as in, you see, okay, you see how a guy would treat you when you guys are dating.
Yes, Lisa.
Now doing that when you guys are just friends.
And then not dating them, I get you.
Achana na bare minimum. This is just another, like, a different perspective. Doing things that people do when they're dating, but then they're just doing that because to your friends. You know, like girls, ukishaona kitu kama hiyo, you'd be like, maybe, you know.
But it
Yeah.
Okay.
happens to guys. It happens to
No,
Maybe.
guys too.
hakuna kitu kaa mtu
Maybe tu
It happens.
mzuri.
mseme.
No, zi.
Okay. I have an interesting perspective.
Hapana. Mm-hmm.
Maybe that's the trauma that you're talking about. Like, mi sijazoea kufanywa hivi. Nikifanywa hivi, that's too much. Two things can happen at either, like, mazee wewe, this is too much love for me, ama I'm not used to this. And then you pull back.
I get you.
I don't know. I'll be interested.
Well,
Maybe.
But kuna watu who lead on and then they just chicken out.
I don't know.
yeah.
Lakini labda that's their way.
Like you get
Mimi mtu kama mimi, kama mi naweza kutreat lakini sikutaki. Like sana kutreat, but it doesn't mean that I like you.
It would be the same.
It doesn't mean that I like you.
It's the same. Yeah, I get you.
You see, I treat you, but sasa mi
Yo.
I'm just like my good friend.
nikikupeleka dinner date, it doesn't mean that mi nataka ukue.
Niza kupeleka kwenye boyfriend yako akupeleka, but sikutaki.
It's the same for girls. Si hatuongelei mtu mwenye ako after mtu mwenye ni ako ana date.
Come on, zi.
Ama unasema nini? But nakuelewa, because it's the same for una invite dame akuje, like mwende lunch all the time. Na anakuja huko like we are going somewhere, yeah, anataka tu chakula. You get like just wants to, yeah.
Oh. Wow, this wow.
Hataki ukue nini.
Okay.
So we labda unaanza kuona, hey, na msee ananipeleka lunch. Si we peke yako labda unapelekwa, ama labda amekupeleka juu, unaona? It doesn't mean that ako hapo sasa anasukuma mistari, unaona?
Pesa ni mingi.
But there are some people who do that. Utaenda uongeleshe msichana, atakuongelesha vizuri hadi uanze kujishangaa, why are you being too nice? And then uko hapo like, we nikaa unanitaka. And then unakuja hivi anakwambia
It happened.
Napata
I don't date.
I only like you.
Ama akwambie mimi hata
I only like you as a friend. Nimeambiwa hivyo twice. Hey, guy.
There, Lisa.
So
Anyway.
ama ukute sasa bado pia mimi ananichekesha hivyo. Inakuwa nakuchekesha na hivyo pia mimi ananichekesha.
Like hivyo ndo yeye yako.
She's just a nice person.
But there's a difference between being nice. Like,
So is that trauma though?
Is what trauma?
it kind of is. For some people.
No,
Yeah.
It kind of is.
Like the fact that
it could necessarily.
I've treated you the way you haven't been treated before. And maybe you felt like this is actually maybe like umefeel kama ni kama mi sijazoea kutreat you hivi, so venye wewe umenitreat hivi nikawa unanitaka.
Na kama mi nimezoea ni watu wananitaka wananitreat hivi. You get? So it's not necessarily a trauma, but just venye mi nimezoea life ku happen.
Yeah.
You get?
So ina depend una approach at, from which perspective tu venye Lisa amesema. Kuna wenye wataichukulia kama trauma, kuna wasee kwao kukupeleka date, kukupeleka lunch mara kaa 50, hiyo si big deal.
Friends.
Like kwake si big deal, yeye anakupeleka tu anakubamba juu anataka kukubamba, unaona?
Kwa nini unataka kunibamba na unitaki?
We are friends.
Nakujua wewe rafiki yangu, wacha nikubambe.
Okay.
It was even funny when I said,
If you're friends, do you treat all your friends like that? Ama ni mimi peke yangu?
oh, see, Griffo amesema kuna wenye wanazoea kutreat all their friends.
Kuna friends, okay, kuna friends wenye wako A1, kuna friends au wanaendaga wakishuka.
Okay. Yeah. Oh, wow.
So labda nimekuweka A1 friend, ndio maana na kutreat the same way naweza treat huyu friend mwingine,
Top tier.
Mm-hmm.
umeona?
Mm-hmm.
And to many people huwa wanashindwa kuelewa hiyo. Naweza kuwa nakujua, najua we unaitwa Lisa, but sasa we si hauko huko top, but nakujua we ni rafiki yangu. Wakiniuliza do you know Lisa, sijasema you're not my friend. Wakikuuliza unajua Lisa, namjua, Lisa is my friend, umeona? And then kuna at some point pia tafika wataniuliza about a different person, namjua, but level nye yeye hako na nye wewe huko at least zina differ, unaona?
You're different. Yeah.
The way nitamtreat na the way nitakutreat ziko different.
Mm-hmm. Yeah.
So labda we ni A1 wangu, si mimi nitakutreat tu, mi sioni kama nakutaka ama unaona, mi nakutreat tu juu we ni best yangu.
Yeah.
Umeona hiyo?
Okay.
Yeah.
I also have another question. I think, okay, different from whatever we're talking about. Do you guys believe in this 19 theory? Do you guys know it?
What's 19?
19.
Kuna hii yenye, ati ukiwa 19 is when you get like the worst heartbreak of your life. Is it true for you guys?
You're 19.
Wait a second. That might actually be valid.
Now haiko, tuseme
How old are you, Griffins?
tusiseme hiyo kitu iko valid tu, mtaathirika sana, mtaathirika vibaya sana.
Juu.
So mtakuwa mnaniathiri.
So,
Mimi naweza sema, acha niongee. Naweza sema ni ile kitu yenye huwa ina happen kwa watu wengi until sasa mna assume. Ni kama tu ile theory ya wanasemanga sijui mtoto akifika form 2 hapo sasa ndo anasumbua, ambiwi kitu na mzazi, unaona?
sawa. Sawa. Let's be very logical. June, which was your worst heartbreak? Ulikuwa which year in campus?
Were you? How old were you at that time? Let's just say that.
I'm not a good example for heartbreaks.
Before you
Yani,
Let's just say you're not a good example because you've never like, how can I date at that time? I would say me.
I was, but I'm sure the person I was dating was much more heartbroken than me.
But
Like, I was also heartbroken, but I'm the one who hurt them.
so for wow,
So
Oh, so it's always them losing.
no, it also hurt me because like it also hurt me, But ile yenye, of course now the breaking of the relationship hurts both people, but then there's one person mwenye amekuwa offended. You, as in, I was the offender.
Kuna mwenye alisikia vibaya kuliko mwingine.
Mi nilisikia vibaya juu iliisha, yeye alisikia vibaya juu nilimuumiza pia. You get?
Oh wow. Doesn't sound like
Yeah.
Griffo.
Okay, what era is this? Nile, was it the era that you are the wewe ndo ulikuwa the nini?
But it was as in first year,
The abuser?
and nilimdate twice. And it was abuse is a big word. There was no abuse. There was no abuse. I was just the hater.
The villain.
Yeah, but so mi nasema I'm not a good example, but I would understand mbona hiyo statistic inakaa hivyo.
Okay, let's come to you.
Griffo yako tunangoja.
One of the stats.
Mi niko 20 by the way.
Na yako tunangoja.
Ushapita, ashapita, sawa.
Mimi worst heartbreak yangu ni nikiwa hiyo form 3. Form 3 hiyo tu term 3 hapo nikienda kujoin hivi form 4.
Uko unaogopa KCSE, una fall in love tu.
Hapana, unajua sasa high school kuna hii mambo ya kwenda funky. Unapatana na shori wa different school, anakubamba, unambamba, mna exchange hapo. Hauna simu but mna exchange contacts, utaenda uombe mori wako, wewe nisaidie simu.
But kitu kwanza tena umesema stories za high school, mimi nikasema kitu moja inanibo na Rift Valley ni nimeona mademo wananyolewa wakiwa high school. I'm like, what are you guys doing?
Huku si tushazoea.
Wacha wanyolewe alafu watakuja ku glow up after high school.
Unaona shape ya kichwa yake before ashuke. So in any way akikuchokoza unamkumbusha tu. Si unakumbuka vile kichwa yako inakaa?
Wow.
Haya, the owner of the statistics. Kumbuka amesema like you're not her friend kabisa, like wewe si best yake sana. So
No, I was just giving
No,
ile dea fulani, unakumbuka ile dea fulani ya I dare you to go home.
that.
oh wow.
Wow.
Oh wow.
Wow.
Just wow.
Jibu hujajibu hiyo swali ya 19.
It's coming.
Oh, it's coming. Oh, eh.
It's coming. Ni wewe sasa.
Personally, I think kama mtu ni rafiki yangu anajua
That was when you're 19.
nilikapitia. Yo. Yeah. Not once, not twice.
When you're 19.
When you were 19. Ulikuwa campus?
Yeah, like I actually nothing.
Unafanya course gani? Uko na time?
It was my first year. I mean, content year, your time haikuwa like that much.
And
It's just biology from high school, and I was good in biology, by the way. So yeah.
So ulikuwa ukienda hivi prak unatafuta tu mtu unamdunga sindano, kumbe ni hasira ya kuacha.
Anaweza amedunga mwenzake. Pole pole.
Uko shift zote hautoki. Mbona hutaki kwenda home? Ah, kuna mtu sitaki kukutana naye.
Okay, funny enough, like it's someone I met in Kericho, like from home, kwenda shule, akasema, I'll still look for you. I mean,
But you were both going to campus for the first time.
no.
He was older.
Yeah.
Alikuwa campus.
Yeah.
Because I see that dynamic. I'm asking because I see that dynamic affecting a lot of people. Like msee mwenye alikuwa campus tayari ama alishamaliza campus akidate mtu mwenye ametoka high school akiingia campus, inakuwa a bit tricky.
Funny enough, hatukuwa date.
Oh, talking stage.
Something like that.
Oh, I see.
So mlipendana mkiwa bridge. So wenye hawajui bridge ni ex candidates program ya church ya Emmanuel AGC. So Emmanuel AGC ama ni AGC zote? AGC.
Hata si pekee, kuna churches mob hufanya bridge.
Yeah. Yeah.
Ukimaliza camp high school wanaku I don't know how many months course.
Mentor.
How many months?
Like 5
Go ndio bridge tuambie.
5 month course.
months, yeah. Yeah.
Yeah. And then mnafunza hizo vitu. So hapo mna fall in love.
I feel that's not one of the things.
Alafu no, that's not one of the things.
Eh.
That's not one of the things.
In Lisa's story.
That's like a byproduct because unapatana hapo na ladies wenye walikuwa wananyoa akiwa high school, so ameanza kushika tu braids hapa na pale, she's glowing up.
Ameanza ku glow up, si alikuwa anakaa high
Ameanza ku glow up kidogo. And then bridge pale inaendelea fiti. Cusps does that thing. You guys, mmoja Nyeri, mwingine anapelekwa wapi?
school.
Machakos ama anashukishwa Kilifi, Pwani University. So hapo ndo most things do happen. So 19, more than one heartbreak. That's why you have the stats. Interesting.
Not really, like, actually, like, most of my friends Tika tulipigwa heartbreak the same time.
19.
Actually, umesema talking stage, nikakumbuka hata mi, I also had a talking stage heartbreak when I was 19.
Ushai heal from someone you've never dated?
Talking stage heartbreak.
Guy.
Yeah.
What is the talking stage?
Yeah. Healing from someone you've never dated.
You think it's going somewhere. It's even worse. And then,
Oh.
Yeah.
yeah.
And actually, okay, that one by the coming to think of it, it might make a lot of sense because it's like there's a lot of the stakes are very high and then they don't build anything.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah. Mm-hmm.
Makes sense.
Basically healing from someone you've never dated.
Mm-hmm.
So okay, sounds delusional you say it that way, but yeah, I get it.
But that's what it is.
I get it.
Yeah.
So at 19 for me, I was that was 2019.
Mm-hmm.
By the for me that start nitakwambia that makes sense.
Mm-hmm.
As you're going around the room, Bwana Avocado, producer, 19, first heartbreak, worst heartbreak. Will you say that that's the worst? Producer, TK Films, 19, worst heartbreak.
Uh-uh.
No, at 20.
Yeah, age group too, like 18, 19, 20.
Ray, worst heartbreak. How old?
Mm.
19.
Ah, you see, guys, I'm right.
Almost 20.
I'm right.
So
Sio peke yangu,
So we've gone round the room.
tell us in the
sio peke
Umeona?
comment section if it's a
yangu, yeah.
Wewe tuambie yako ilikuwa
thing.
Lakini hiyo start ina work juu.
lini?
Yes, ita work. Ni kama tu sahii tuingie hapa tuseme tupeane tu a random thing yenye ina happen kwa nearly everyone, unaona?
Mm.
That's how you come up with a statistic.
With the, I see.
Like you look at something that happens to nearly everyone. But si kila mtu anakula heartbreak. Kuna watu wako na story noma noma huku nje.
So the thing with statistics, it's unaona professor nimeonyesha huko ni doctor, huyo ndo alitufunza business maths. Kwa anasema statistics is taken out of a sample of a population. Like you are working with a sample of a population. So it's like, let's say you are working with a tenth of a million. So kitu kaa hiyo. So there's the 9 over 10 that have nothing to do with that. Ama inaweza isu affect. But now I see some of the things zenye zinaweza favor that statistic, kwa sababu at 19 most people are joining campus. Remember, coming from high school where there was a lot of ulikuwa unafungiwa sana, you don't even have a phone. Right now you have a phone. You're the one who's deciding whether you're going to class or not. You're in campus where it has both genders.
Mm.
Contrary from your high school, which most likely was a boys' school or a girls' school, you see. So there's that. Like there's a lot of factors that come into play. And then you feel like, hey, but then I'm 19, mi ni mtu mkubwa. In the next like 3-4 years, I'll be down in the campus. Huu msichana ni kama anaweza muoa ya ukweli akia nani.
Nasemanga by this time, I want to finish school, get a job, get a car.
I'll finish school in 20, by 23. Hivyo, unaona? Unaweza kupanga.
Yo, 24.
And then life inakwambianga, niachieni huyo.
Yeah, so there's I see that, but that theory, umesema ni theory.
Yeah.
It's a theory, it makes sense.
Yeah.
Yeah.
Yeah, it makes sense, but
As a theory.
Omba tu isikufikie hata wewe.
It's a theory. No worry.
mi msiniombe mabaya tafadhali. I'm nourishing. Nafurahia. Wacha ni enjoy. Oh, after all ni ile kitu yenye tunasemanga kama iko utaipitia tu. Si wewe peke yako, wengi wamepita hiyo njia. So kama inakuja at least nimejipanga, lakini mi najua haiwezi kuja.
Umejipanga.
Umejipanga.
You have a plan B?
Hey. Hey.
Kama inakuja
Griffo's girlfriend watching.
Hey.
anyways,
Hapa naona
Unasikia tu ana pale YouTube minus.
kama unaona hii ni content.
Kaa chini hapo to discuss kenye ulisema.
We need to talk. What did you mean by
Najua
Yeah. Alafu beshte zake wanamtumia.
like umeona vile amesema hivyo, like he's manifesting.
we anyways, hii vitu iko.
You'll be fine.
si tumeshajipanga kwa lineup tena nasikia mzee wako anasema sijui nini, hebu watch.
Tushapima kati ya harusi. Tushadichagua wimbo ya kudance.
Well,
So that's one of the traumas, likely traumas that happens.
Yeah.
Which other traumas?
Me, I feel like what Griffo said, like, is so important. Like the fact that he said relationships zetu na our families, like my mom, my dad, my siblings, affects, like we carry that trauma into our romantic relationships.
Oh yeah.
Yeah.
Even with friends as well.
Even with friends.
Yeah, especially with friends.
Yeah.
I can give you guys a cheat code right now. I was given this cheat code by one of my friends. Alikuwa ananiambia if you're settling for someone in a relationship, all of the things that you should look at, you should look at the relationship with the parents, the relationship of the parents. If both parents exist, how do they coexist? Nasikia two bars.
Oh wow.
Yeah. Like if both parents exist, how do they coexist?
So
Because that's most likely the child will pick one of those. Like they will subconsciously they'll be wired to pick that as the nini.
then,
They'll be wired to pick that as, sorry, as the standard of the relationship. Like si, mi nimelelewa nikiona hivi babangu hufanya hivi, so pia mi nitakuja kufanya hivi.
and what if I've healed?
Yeah?
What if I've healed? Like it was a...
There's that, but subconsciously there are few things that happen. Ama a few things that you pick subconsciously. That's psychology.
I feel like I've met friends who are like, they're looking for their dad in this guys.
I get you.
You see, like,
Yeah.
Even me.
my dad was like this, then you can't teach me like this, by the way, because yeah, as in you get, I want what my mom has.
Yeah.
You get like the way your parents are relating very well, something like that. Yeah.
And it's exactly the opposite, like people looking for their dad, which they didn't have.
Yeah.
Yeah.
Makes sense.
Okay.
Having an absent dad actually affects most of people's relationships.
So looking for their dad in people.
Mm.
So who's that looking for a dad? That's a lady.
Both.
Even a guy.
Sasa boy anatafuta dad kwa dem.
I've seen both. I've seen.
Wow.
No.
Which reminds me, so last
No.
No, like,
week, it was last week.
No.
Last week on Thursday, I attended the Toastmasters meeting, Chai Toastmasters for Kericho.
mm-hmm.
And then one of the ladies hapo akasema she's trying to undo that thing of being the, did she say provider? Ama, but what she meant is being the provider in the relationship.
Amezoea kuwa independent.
Yeah.
Because her mom was like that, her dad was not present.
She didn't talk about the parents, but she just said like ye mwenyewe amelelea, like hiyo ni one of the things yenye amekuwa akifanya kwa relationship and anatry ku undo right now.
Utapata wewe ni firstborn daughter ama someone who hasn't had like a father figure in the family.
Yeah.
So like unapata the mom is the one who's been independent, so she's taking up that. Like if your relationship is like, you can't do that, I can do that myself. So you know
Yeah. Nasikia submission anashangaa,
I'll be very interested to see.
what?
what?
But as much as we talk
Yeah.
This is
about the absent fathers, you're not talking about the absent.
mothers.
They are
Oh, yeah, it's true.
Yeah, like it's daughters.
but their mothers never seem to appear anywhere in their lives.
Yeah.
Mona. So they wanaishi kwa nehema.
So there's that, but I'd be interested to know, how do I look for a father in a lady?
Like, okay, no, there's that, like your connection.
That's not what I meant. That's what I meant by we don't need to get into it
Wanting to have,
Uh-huh.
now. But I've had some people talk about it. It's not, it's, you're not looking for a father in a lady. Now you're looking for a father. Like sasa now with some people who are homosexual, that's their dynamic.
Okay.
You get,
Okay.
yeah.
that's what I meant.
Oh.
Yeah. Yeah, so it doesn't apply the other way.
Mm-hmm.
Sema. Yes, Lisa.
Okay, like I'd say, I think I've met people who are like guys who are like, they didn't have like that kind of a love from like the parents or something. So like they're trying to get that kind of love from, you know, someone else. Like a guy atatafuta dem anataka kupendwa venye angependwa na maybe one of the parents. It doesn't have to be like that.
I get you.
Yeah.
Yeah. But even small things, kama kwenu mmezoea, you can only achieve something when you are shouting. Arguments you have to shout. Then unakuja kwa relationship, like you are shouting, the other person anashangaa, why are you raising your voice? Like, yeah,
Yeah, hajui hivyo ndio umezoea. That's all you know.
kwenu lazima shout.
You have, yeah, like ama umezoea kuchapwa juu ya kitu
Okay. Interesting. Interesting.
Hiyo kuchapwa ni deep.
Interesting to note. Interesting to note. Yeah. So there's that, and then there is so last week, I think also last week, there's a podcast I was watching, yeah, Mkurugenzi and Mkurugenzi, Abel and his wife, walikuwa wanasema pia wao, like the sort of arguments that they do usually have, actually very low key, like hata huwezi sikia, no one raises the voice. Na akasema maybe that's like a trauma response for them because wao kwao in their families walikuwa na raise na sauti sana, so wao waka grow up kuona, "But then that thing is not good, I rather not do that," so they don't do that.
Yeah. So now that's oh, 'cause
So wao wakibishana wanabishana very low tones, hata unaweza usijue ka it's an argument or something.
Yeah.
nilisikianga Pastor Lily akisema like when you receive trauma, you choose either you'll pass that trauma or you'll be different or you'll just be a victim for the rest of your life.
Yeah.
So I may choose kukua different.
Yeah, so that comes in. You see, before comes so much trauma from like family. You try and take that trauma, and then you're like, I wouldn't want to do that to like my kids. So you like try and be the difference in the generation. Like you don't want to be like that kind of a parent to someone else. Utakuwa victim, yes, but you learn from it. Like mi nilipitia hivi, I wouldn't want my kid to go through something like this, or like whoever I'm with apitie kitu yenye niliona my parents going through. Yeah.
Yeah. Poor aunt.
Yeah.
Yeah.
Well.
Shetani amepita.
Wow.
Yeah.
Yeah.
Interesting. That's
Mm.
And vile hata nilikuwa na thought but isha imepotea. Imepotea. Oh, nilikuwa niwaulize, do you guys think it's possible to now, since we are trying not to pass on our traumas and considering what I had said before about we are always picking up traumas, if it's possible now to not do that at all, like to not pass your traumas at all, if it's possible.
Uh-huh. I don't think it's possible.
Why, Lisa?
Like people, some people do it subconsciously. Like they don't know that they're passing trauma to someone else. They won't know unless someone speaks up about it. So yeah, I feel like,
No.
for that not to happen, like, you know, create a relationship with someone, and you're like, they'll be free to tell you, hapo umenifanyia hivi na hivi, and I don't like it. It's traumatizing to me. Get, yeah, at least at that point, you'll be able to deal with it. Hatakuwa traumatized, like you, hatakuwa na trauma, but then they'll be like speaking out about it and then getting to like resolve it. You get?
Yeah.
Yeah. Hatakuwa ati ameshikilia, like it's inakuwa ina build up as trauma, you know, trying to build a relationship with people in a way that you can actually communicate about it.
I get you.
Yeah.
It's very true.
Yeah.
What do you think, Griffo?
No thoughts hapo. I think venye Lisa tu amesema, unaweza kuwa as much as you're trying not to pass your traumas to people, labda haujui hata kama wewe mwenyewe unaipass. Tuseme for instance we ulikuwa unakasirikiwa and nini, and so like ulikuwa umebuild pain mingi to a point nye ukifanyiwa kitu kidogo inakuirritate tu, unasikia umejam vibaya sana. Unasikia tu nika unaweza chapa mtu, umeona? So wewe labda ushazoea hivyo, ushazoea hutaki kukasirishwa, and then mtu anakuja hapo anakukasirisha, unasikia umemtukana ama pase umemtandika juu alikufikia pabaya, unaona?
umemchapa.
Na wewe labda ulimtandika juu alikuongelesha vibaya, na yeye kumbe yeye anaona nika una pass traumas zako kwake.
Yeah.
So ni ngumu as much as you try to not to pass your traumas to others, pia unafaa kuangalia labda we umeishi na hiyo trauma until sasa imekuwa part of your life.
Yeah.
Sasa ni kama tu naishingi tu hivi na kuanga hivi.
Imekuwa
Like sasa we ni kama umeichukua sasa in imekuwa sasa identity yako.
Like your identity.
So hiyo itakuwa ngumu kiasi.
I feel like it has actually happened to me at some point, though romantically. Like after the whole 19 thing, I went off, like got in with someone else, and then ilifika like actually hurt them. Because, okay, I don't know, I was hurt, then I was like, you know what, I'm not going to be the only one, but it was subconsciously. Because I realized after that, I was like, okay, wow, what I did wasn't nice. It was very, like, our relationship was like, we could actually talk to each other about this. Akakuja akaniambia and I was like, oh, I'm sorry I did this, and then just worked it out. Yeah.
I don't know. I feel like, so for that, I'm not sure if it's possible to entirely not pass trauma, but what I can say is therapy really helps. Like, because what happens in therapy, there's a good friend of mine aliniambia, anaitwa Anaitwa nani? Gilo ama nani? Mwenye mlikuwa naye hapa sahi.
Kevin.
Kigen. Kigen is a psychologist in training.
Psychologist.
So alikuwa ananiambia, there was a day tulikuwa tuna make joke, namwambia, by this sasa venye unafanya psychology inamaanisha unaweza soma akili yangu. Akaniambia, ah, si kazi yetu ni tunasoma, like we go to school to learn how to talk to you to heal yourself. The way Gladwell alikuwa anasema, like mina it's just a platform enye mi nakuja naongea na wewe so you can find solutions to your problem.
Like, I'm basically here to help you deal with your issues.
Yeah.
Yeah.
So I feel like that can really help because there are questions that you'll get asked and then you answer them and then you unaanza kujiuliza, because most of the times kwa those sessions inaenda up kwa unauliza swali alafu unajijibu. And you're like, oh, this singeweza ku understand this thing, but it's just getting asked the right questions.
The one you're healing yourself. We mwenyewe ndo unaji.
Yeah. Basically that's what happens. Yeah.
Oh, that's nice.
So there's that. So I feel like that helps. But of course, at that time, maybe some level of trauma has already been passed. There's also some level of trauma that doesn't really go away. Yeah. You just learn to cope with it, kind of.
Doesn't go away.
Yeah.
Naishi nayo. That's what I was actually saying.
But I think sometimes ni kunormalize. You get like, mi ni mtu tu nakasirikanga, but like naweza sema hivyo, but I'm not making effort to work on it. But now I use it as an excuse to bleed on others. You get?
Yeah.
Uko unasema kitu?
Kwa tuna back job statement.
Oh, okay. The next chain of thought, should you blame people for your traumas? Should you blame others?
I don't think unafaa kublame watu for your traumas juu sasa si hao ndo alikukosea hiyo trauma kwanza in the first place. You have to know that. And as much as uko na hiyo trauma, they don't care. Umeona?
Yeah.
Pengine ukae hapo uambie yenyewe na kuanga hivi, but you have to heal your traumas. Lakini sasa mimi juu mimi ni mtu niko short tempered, not because nilizaliwa na hiyo temper, ni juu traumas zangu zilinifanya nikuwe na hasira ya haraka. As much as yes nitakuwa nakaa na watu juu siwezi jifungia nikae peke yangu, I have to understand that pia hao wako na trauma zao. So I don't have to kuja hapa nianze kusema, oh, ulinifanya nikakasirika, oh, ulinifanya, like blame, ujiblame mwenyewe. Ni wewe ndo unafaa kuwork within yourself, you heal your traumas kwanza ndo mona focus.
Umesema hivyo nikakumbuka nini fulani ati huo ndo ulinifanya nikacheat.
It's not supposed
Oh.
Hata sikuwa ni cheat, wewe ndo ulinifanya.
Bring me out completely.
Ati?
Bring me out completely.
Unaweza kuwa ni video fulani. Hata mimi sikuwa nimeona Griffo amenyonyesha tu sahi kabla to record, but it's hilarious.
I beg you, I beg you. Bring me out completely. So you have to bring yourself out of your traumas. We peke yako. Heal kwanza ndo nini ufai kublame wase wengine.
it's equal more of a, like a blame game. I mean, yeah.
Isikuwe blame game ati sasa nilimpiga juu ama nilikasirika juu. Ulikasirika juu wewe uko na trauma zako, si juu yeye alikuja akakuongelesha. Wewe ulikuwa na hasira yako. Yeye alikuja kukuongelesha, si ati alikuwa anataka kustimulate ukasirike.
So there's some people who actually
Ukasirika. Kulikuwa na options mbili by the way. Unge choose either ni react differently to venye ameniongelesha, wacha tu ni choose kufurahi, ama watu wacha ni choose ikuwe normal, but wewe ukachoose acha ni jam. Umeona?
Sasa wewe umenikasirisha hadi nimelala njaa. Sasa ona nimelala njaa.
kama si hiyo singelala njaa.
Kama si wewe nilikuwa hata nishaanza kupika.
That's gaslighting.
Nikasema basi.
Hiyo ya kukasirika kulala njaa, hiyo hai apply.
Ni kama si kuna ndio maana ushasikia ile msemo anasema hasira za mkizi.
Yeah.
Is it mkizi? Furaha kwa mvuvi.
Huh?
Well.
Hasira za mkizi, furaha kwa mvuvi.
Ndio back na
Mkizi ni nani?
Mkizi ni samaki.
Oh.
Ati mkizi ni nani?
Ati mkizi ni nani? So hiyo msemo inamaanisha, nakumbuka I actually love those days. Nikiwa mtoi nilikuwa naenda shule na pia homework. So pia homework unajua unapigwa hadi na diary. Hiyo shuleni nilikuwa na diary.
Yeah.
Walai.
Primary.
Bro, ilikuwa shule ya maana. Come on.
Ala. Hata yetu ilikuwa na bus. Before niende kwa ile yenye haina ukuta.
Haina fence, kuna gate peke yake.
Iko na gate peke yake. But sasa kitu ilikuwa ina happen, kwa tunapewa homework na come nayo home tunafanya. So ikifanya homework na mom, mamangu ananielezea. So alikuwa anamuuliza, like I remember that saying. Hiyo msemo wa Kiswahili amemwambia mom, sasa hii inamaanisha nini? Nasema should be hasira za mkizi furaha kwa mvuvi. Mkizi ni fish. So this type of fish when it gets upset inajirushaga juu. It comes afloat. Like inakuja nini on the surface. Yeah. Sasa si mvuvi anaivua tayari. Yeah. So who's losing?
Okay.
Oh, I get you. I said
The next thing ni ishasaviwa pale kwa hoteli.
Nikaa ile time tukiwa wadogo unafanya
Yeah. Shoot, samaki mgani anaitwa mkizi?
makosa alafu mzazi akikuandalia unajam, unasema hata hutaki chakula, unaenda kulala.
Saa 8 usiku.
Nangoja mzazi akuamshe, akuamshi, uko tu hapo kwa kitanda, si akuja niamshe, hawezi. Lakini juu unataka kubakia gangster inabidi tu acha tu nilale. Siwezi amka niende nikule. Lakini wanakuwekea chakula hapo, wanakwambia ukishamaliza kukasirika ukuje ukule.
Hiyo. Kai.
Wewe sasa unajifanya gangster, mi siwezi enda kukula. Ile saa yenye wamepotea ndio mbaya. Naenda
Mi na kiburi yangu niende, wacha ikae.
Mamangu alikuwa ameivia hiyo. Ati nimekwambia ukuje ukule alafu sasa umejam. Sema beautiful, umejam. In fact, tupike chapo. Umejam, shachujwa kwa hesabu. Na ni hivyo. Ni hivyo, hiyo imelala. Wewe endelea kujam, let's talk tomorrow.
exact number minus your.
Alafu sasa asubuhi chai ipikwe mapema. Tumbo tunasikia durr, durr. Kwa hiyo ulijam, you're the one losing. So next time nimejam lakini acha nikule kwanza nishibe alafu ni jam vizuri.
Alafu ni jam kama nimeshiba.
Ni jam kali nimeshiba.
Yeah.
Hey.
Yesterday, blaming people for trauma. I once had someone say, like, when you're a kid, like before you turn 18, you can say like, oh, I'm this way because my mom or my dad. But once you turn 18, like it's your responsibility because now you're an adult. You can point out, like you can identify that this is why I have the trauma, but you no longer have the room to blame people because blame doesn't help anything when you're an adult.
Yeah.
Like niseme niko hivi juu sister yangu, nimetumia sister juu sina. Juu sister yangu alinifanyia hivi, so like it can't excuse you from acting in a certain way. Yeah.
But I feel like some people would actually want to provoke you ndio ukasirike. Like to act in a certain way. Just provoke you. But, you know?
Yeah. Like mi napenda venye wewe una jam.
Okay,
Wewe una jamegi vizuri.
Some people provoke you.
Mi napenda venye una jam. I just need to keep a distance, a safe distance, but mi napenda venye una jam. No.
Mi nilikuwa naongea na a very prominent person about story ya kujam. Mi pia nilikuwanga na hiyo shida ya kukasirika.
Prominent.
Hata CEO Jokofu pale anaweza shuhudia.
Ulikuwa na hiyo shida.
So nilikuwanga na hiyo shida. Nilikuwanga nikijam nimejam ya ukweli. But bado they can attest siku hizi na improve, si ndio?
So acha for context, let me show you how Griffo alikuwa na hizo hasira za mkizi. There's a day tumeenda, you're going out, it was a sleepover, si ndio? It was a sleepover.
Ilikuwa retreat kwanza ndo mlionanga hasira yangu.
Ile kuna day tumeenda sleepover, ni sleepover ama ni wapi? Kuna day tumeenda place na Griffo, tulikuwa wengi. Griffo akajam, akarudi.
Karudi home.
Hapana, hapana, sijai jam. Sijai jam nikaacha sleepover. Nakumbuka the first time nilionyesha hasira yangu tulikuwa retreat, alafu nikaamua kuoga usiku, alafu wasee wakaanza kuniambia, oh, unaoga, oh, oh.
I remember.
Nilijam vibaya sana, nyi mnaniambia nini bana, kwani sifai kuoga?
So
Alafu sasa nikijam ndo ni kama nimewambia aya, ongeza ingine. Hawachoki, wanaendelea kunirritate hadi nikaona sasa wacha tu.
hiyo day tumefika tu retreat, same day, watu tumepewa rooms. So rooms zetu ziko hivi. So tunaona hivi kidogo kijana anatoka na towel. Bro, we just got here. Where are you doing? Unaoga nini?
Msee ameenda kuoga anarudi amefunga towel. Sasa ndio watu akaanza kumchomea. Kijana alishika moto, ameshika sasa, akishika moto sasa ndio moto inaendelea kuwaka. Ni kama venye ni kama ushaona moto ikiwaka alafu ukapuliza zile cologne low budget inapulizaga moto
Tu kweli.
Za moto hivyo sasa.
hiyo sasa kitu kaa hiyo.
But sasa after kuongea na wasee, nilikuja nikarealize ni mimi ndo huwa na choose my reaction towards what people say kwangu. So as much as mtu ataniongelesha vibaya, mi ndo nafaa ni choose the way nita react. Jobu akikuja nichomee, nitakuwa tu hapo, ni unaongeanga,
Basi siku hizi umeanza kuwa boring. Siku hizi Griffo ameanza kuwa boring hata ajam sasa.
Like sasa ni kama ukiwa prime, ni kama ukiwa primary, mmebishana na msee.
Kitambo ilikuwa
Msee umetusi msee, umemwambia we ni fala, hata hakuna kitu unaweza fanya, alafu msee anakuambia we bonga tu, ukimaliza nyamaza. Unasikia tusi bana.
ah, you're being boring. Stop being boring.
Pia hai bana, ongea, huwezi niache hivi. Like sasa msee hadi ukifanyia mtu hivyo, msee atachoka, atasema tu huyu naye aboeki siku hizi, wacha tu tumwache.
Yeah.
Sa hivyo ndo Griffo ameanza kuwa siku hizi. Griffo amekuwa boring. Kitambo ilikuwa tu unamkosa hivi kidogo asha jam. Sasa tunaenda kwa radio, tunachukua radio sasa tunaanza kumchomea kwa radio.
Wala kwanza nakumbuka kuna siku
Na muona ako pale juu ya meza amejam. Kana fura.
nakumbuka kuna siku niliambiwa nikunywe chai kwa ofisi.
Hadi anatoa radio.
Even funnier, waliniambia nikunywe chai na niongeze mkate, nikajam. Sijui nilijam kwa nini.
Juu mkate ulikuwa tu na Blue Band peke yake.
Nimeambiwa tu nikunywe chai na uongeze mkate, nikajipata nimekasirika.
Japata hiyo.
Anyways, makosa si yangu. Ni traumas, ni traumas, but siku hizi watu wanakaa karibu na mimi wanaweza kuambia. Siku hizi hata wenyewe ndo wanaboeka na mimi juu sija mingi.
Ulitransfer ya nani? Kuna msee mwingine alianza kujam.
Ilikuwa nani by the
Nasahau, kuna boys alianza kujam nikasema, "Ai, kwani wewe rada?"
Kuna boys niliacha kujama.
Ni nani? Kuna msee alianza kujam.
Ilikuwa Peter ama nani?
Pita mgani?
Peter Wakizi.
Ah, achana Pita. Pita akiza kukua.
Kuna msee
Ama ni culture. Lakini culture ile, si culture. Culture ile idea alijam akagundua, it's getting worse.
kumbe kujam ni mbaya kuliko kufurahi.
It's getting worse.
Yeah.
Sasa kila mtu akilikuwa hizo trauma, kwa hiyo trauma inakuwa na nice. Juu sasa unaona kama mimi rema yenye nilienda, achana na hiyo rema ya mababi. Nilisaa alikuja sasa ya wageto. Yenye like ilikuwa tu closed kwa hood fulani.
Rema.
Rema.
Oh.
Primary. Like ilikuwa closed kwa hood fulani yenye like hiyo rema ilikuwa tao. So ni kama like iko mjini. So most people wenye wanakuja hapo ni hapo mjini, and then like we had a very large population of Muslims. So not to say that Muslims talk vulgar language. As Coastarians we use a lot of vulgar language. So there was that. Ukijam kidogo hivi, my goodness. It's pure bliss. Hata tunaweza simamisha futa sasa tusikie ukijam. Tunaweza simamisha futa tukuje tusikie ukijam sasa. Umejam. Kai, hebu kujeni. Kwa nini anajam? Amejam juu ya hii, tunaendelea sasa. So na like that thing, hata ile yenye 82 ni siku moja, that thing can go for like a whole term. So the best thing ni you just cope positively. Ukikuwa una receive negatively, my goodness.
Umia.
Yeah. Hadi I think kuna msee by the kuna boys fulani ashaletwa, alikuwa babi. Aliletwa, so hajazoea hizi vitu. Elo na moto alikuwa analia kila siku.
Oh, yeah.
Naona anamchomea ni wasichana.
Na wasichana ni mbaya juu wanagana.
Sasa imagine msichana anakuchomea unalia. Sasa now imagine msee kaa huyo hiyo trauma akifika like high school, already ashakuwa mnyonge mnyonge. Sasa high school sasa pale vini wanaume peke yake, wanaume watupu.
Even worse.
Unakubali kuchomewa na
Sasa unaona sasa venye unasikia venye anasema, unakubali kuchomewa na dem. Sasa ilikuwa hivyo sasa. Sasa mwalimu akitoka tu hivi ni wewe na hao wasichana.
I was in a mixed school, I understand. In high school.
Mm.
Yeah.
It was serious.
We.
But I feel like venye tu ulisema June, venye ulisema Reverend Riley alikuwa anasema ni Like you're the one who chooses how to behave ama to react on,
Mm. On your trauma.
yeah, in regards to trauma and all other things. Kitu yenye mi husema sana kwa boardroom zetu, kiuliza Ray atakwambia, ni usema we can't control the input, but you can control the output. You can control whatever you are giving out.
Yeah, that's true.
Yeah. Mi siwezi kukuja ni kucontrol venye utaniongelesha, but I can control how I can react towards you. Yeah.
Yeah, true.
So there's that.
You also can, okay, I don't know if you control how you choose to feel about it. Like, I've had someone talk about it in the perspective of, like, if you're getting trauma in the sense of somebody, let's say somebody is always talking you down, so then it affects your self-esteem. So I think kuna hiyo awareness of realizing that you also control what you think about yourself after getting hurt. Like, yeah. Yeah, but that's a whole thought.
Yeah. Yeah, actually, yeah, umesema hivyo nikakumbuka there's a time I've had a whole talk with my small brother. Namwitaga Babas. I don't know if you'll watch this one. Ito Babas. It's just our name to the nini. So pia alikuwa ananiambia such a thing. Juu ni mdogo kwa primary yao. Kwa class yao yeye ni mdogo. The other guys ni wakubwa. So kulikuwa na hiyo sort of, oh, sijui watu wanamzushia, sijui nini nini nini. And then unajua chuo za huko, okay, chuo za huko kwetu ni nikikurushia mdomo ni urudishe. Usiporudisha sasa mazee, it's boring.
Look at we.
It's not weak. Unapoesha bash mazee ni hii una juu mi already nikienda hadi nakumbuka even me, like I sort of had like a defensive mechanism, like nakumbuka nikienda home, two things usually zilikuwa kwa akili yangu, nafikiria so nafaa kuwa tu standby na it's like niko na ammunition full time.
I get.
Nikaa niko military full time, niko tu na niko na gun tu hapa, like I'm just preparing ammunition. Huyu akinichomea hivi namlipiza hivi. Hiyo ni fire, hiyo ni fire. Huyo akinilipiza hivi ananilipiza hivi. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili ilikuwa tu nafikiria, leo nimeongea na crush wangu. Tujiangaliana manzi.
Wow.
Nani yule mwalimu alitupatia kazi mob? Alikuwa daro full time. Hizo ndo vitu zilikuwa kwa akili. Nikienda hivi home nafikiria. So inabidi ilikuwa kwa hizo trauma za primary hizo za kuchomeana, nilikuwa na make sure niko na nimeform alliances na wase. Like najua msee fulani ni mbigi. Imagine sasa tuko daro moja na msee, tulikuwa na msee mwingine mbigi kama hapo. Tuko daro moja na msee kama hapo. Sasa imagine mambo.
Ni bale.
Sasa unaona, so the best thing what I can do ni umsee, kitu cha kwanza ni namshinda daro. I make sure daro anioni completely. Sasa juu unajua nakushinda kwa akili. Ni kama venye Nyashinski alikuwa anasema kuna line fulani ya Nyashinski, lakini Nyashinski pia anakuwaga na madharau. Alisema anawashinda kwa pesa na akili. Sema maji msee akwambia hivyo, unaongea nini tena? So nilikuwa na make sure daro nimewashinda and then I form pacts with you guys. Juu sasa mwalimu akitemea revision wa jamaa atakwambia endo discuss na June. Alafu nakumbuka aliambia sijui June, lilimchomea. I don't know, be unakuwa mless. So with time unakuwa too humble. So they end up aligning with you because if you can't beat them, you join them. Yeah. Kofuta inajitolea mazee, mimi na kwa goalkeeper wenu pale na kwa goalkeeper mnoma mnaanza kuna baadhi ya kijana sika acha tu tumnini. So mabeshte wangu walienda kwa wasi wabigi, wase kama hao wabigi. Kwa sasa mimi ndo nawachekesha na tutafanya revision pamoja. So ni mabeshte wangu. Juu nakumbuka sijui kama Rema yenu ilikuwa na hiyo nini? Nilisikia King'ori akisema hiyo pia kwa podcast and I'm like, wait, kwani this thing was like a nini? A thing back in the day, like more like a trend.
More like a trend.
I think sijui kama iko paka sahi, maybe Griffo anaweza tuambia.
Iko primary. Ni venye tu niko na experience. So for the kids who are watching.
Kitu ya so nakumbuka nikijoin this public school inaitwa Mwanyambo Primary School. Ukijoin hivi tayari wasi wote kwa daro, hata even before that primary school, every other primary school, government school, walikuwa wanauliza ukijoin tu hivi tunauliza msee anaweza kupiga. So So Remeni ilikuwa nayo?
Iko. Iko hadi mi nakumbuka nishaipigana vita moja safi sana na brother yangu na tukatandikwa wote. By the way, big up sana bro wangu.
Wewe na brother yako?
Bro wangu alikuwa ananitetea. Mi ni mchokozi, naenda uchokozi.
Na ni Biko?
Bro wangu mbigi zi. Achana na Biko, kuna mwingine anaitwa Sam. Alikuwa akinitetea, mi naenda uchokozi. Sasa niko class 4 yako class 6. Naenda uchokozi nakuja namuita. Tunaandaliwa wote, tunaenda home. Sasa kuna day nimeingia tu ndo nimejoin tu primary, kuna shule, kuna sort of school huko Nyeri, primary fulani ya gava.
Kai.
Ni shule iko katikati ya majani though. Iko katikati ya tea farm, ni shule tu. Acha tuite tu shule though, haifiki kiasi.
Kai.
Sasa hii shule ni wase wanakuja hiyo shule ni wase wa Ocha. Si unajua wase wa Ocha vile wanakuanga wanapenda vita sana. Kaa kuna kitu wanapenda ni vita.
By the way, sijui kwa nini.
Sasa si tumetokea hivi, si ni watoto wa mji, tumeingia hivi hocha hocha kiasi juu by then mzee alikuwa anafanya kazi hapo Karatina University. So tumeingia shule, wanaona hey, nyinyi mnavavaje vizuri, mbona mnakaa poa? Sasa mimi niko kule mzee mkubwa akinichokoza, mi sijui ati kaa ni mkubwa na mtusi.
Unavaa viatu ukienda shule
Alafu ananiambia unanitusi kijana, ai kwani utadu? Nakimbia naita bro, anatuandalia si wawili, tunakimbia home. Lakini bado bro hakukuwa anaacha nichapwe, alikuwa ananisupport. Sasa anafanya makosa alafu bro anachapwa kuniliko.
Oh.
But iko juu ilikuwa tuseme a week into the school, kuna boys alikuja bana akatuambia, unajua hadi ukikuja na bro wako hakuna kitu unaweza nifanya.
like
Na ni ukweli, tulikuja wawili na
sa yetu ilikuwa like there's ranks. Hata Kingori aliniconfirmia juu alikuwa anasema kwao pia walikuwa na ranks. Okay, sasa alikuwa anaongea na Kingori, but alikuwa anasema kwa podcast like wako na ranks, there was ranks, like kuna number 1 kwa vita. Ona venye tu tunakuwa na list ya nini ya daro ya performance, kuna sasa ya vita. Kuna afu kuna demo mwenye anapiga maboy. Not mentioning names.
Oh wow.
Kulikuwa na list ya like maboy, kuna ile boy mwenye anapiga kila mtu. List imeenda hivyo. So wewe, so mimi nimejoin hiyo shule nikiwa class 5. Definitely mimi ndo nakuwa mwisho huko chini. So hapo hivi at that time ukijoin, of course yule mwenye ni second last, wenye saa umekuja ukamuondolea tu kwa last. Pia inabidi ameonyesha venye ni mnoma nini, anazusha ovyo ovyo nini, just kuonyesha by the way ujue huwezi nifikia na usijaribu kuleta vita juu labda unaweza nivunja. So kuna hiyo. Sijui Rema yenu ilikuwa na hiyo nini ya vita? Yenu pia ilikuwa nayo? So ni Rema zote by the way.
Not really.
Wewe ulisoma private school.
Same school in primary.
Oh.
Achana na private school.
I think there's a
Private school ilikuwa tu ni Kiswahili speakers, sijui nini. Sisi tulikuwa tunapigana.
Nakiwa born kwa shingo.
Wa Kiswahili speaker.
Na mamtihani every Saturday mnapewa exam, unashangaa.
We primary yenu ulikuwa na hiyo nini, si ndio?
I was in the same school with you, so in
Tuko the same.
Mkukuwa na vita.
primary, so no, not really. Ungeshika ungepigwa.
I feel like no one used to fight.
Okay, labda kwa mdomo tu, ungechongwa no tukiwa primary, yeah.
Guys, sasa you guys didn't fight?
No.
Uko na wapiga? Uko na kupiga?
I'm not even a violent person.
Oh, okay.
Oh.
Mbona mnaguruma hapo nyuma? Kwa hiyo kulikuwa
Hiyo naye, ai, ukiambiwa hivyo ya kufunga shule hii kitu.
amesema anafunga shule na wewe. There was that.
Ukisikia hiyo, pewa tu report card kama chombo.
So a typical primary school will be tumemaliza mtihani like Friday. So Wednesday ndo tunaweza funga. So that means Monday, Tuesday, Wednesday there's nothing happening. Most likely even the whole school. Kuna shule zenye walikuwa wanafunga late. Nashindwa by the mwalimu amesema tufunge Friday, tulimaliza mtihani last week. So they have like the whole week to mark exams. So hiyo time hapo hivi ndo mambo inaanza kuchemka. And then sasa that D-Day sasa ya kufunga shule. Unajua shuleni ikiwa strict, principal wetu alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa JM. Alikuwa anaitwa Joram Mwadegu. Mr. Joram Mwadegu. The teacher had a Peugeot 504. 504 ama 304? 304 504. Hii Peugeot fulani vintage alikuwa na hiyo. Anakuambia nikiwashika mnapigana. You guys are done. Na ni public school. Your primary school, for context, a primary school rema yetu ilikuwa na 1,000 pupils. 3 streams every class from kutoka class 1 mpaka 8. So imagine managing all those pupils. Alafu wengi sana ni wageto msee.
Kama wewe.
Unatoka hivi tunaku It was serious. We kwanza ukiambiwa tu nafunga na wewe saa 10 ikifika,
Na hiyo siku mwenye amekwambia anafunga na wewe ana hang around ako tu. Ukienda hivi choo unaona tu ndo huyo. Anakwambia acha tutoke nje utanitambua leo.
juu unajua kupigana ndani ya shule ilikuwa noma. So hizi small small wars ilikuwa ni saa 10. Saa 10 tunapatana nyuma ya classes za lower primary juu alishaenda home, tunalimana hapo, inakuwa kumenyamaza.
Kuna audience ama ni nyinyi wawili?
Of course kuna audience.
Eh?
What do you mean? What's the sweetness? They have lazima like kuna watu wananisupport, kuna watu wanakusupport.
Lazima kuwe na audience. There's no point.
Alafu sasa ikiwa mbaya sasa mademu akue. Ah, unajua huwezi kubali kupigwa mbele ya mademu. Juu nao hata sasa hakuna kitu no. Umekuwa ukipatia crush wako raba kila siku alafu unapigwa. Unafikiri atakuangalia tena? It was serious. It was serious. Hiyo vita. So unapigwa hapo vibaya sana.
I feel like in our school was more verbal. Ama hiyo time, yeah, ama hiyo time ya like closing, it was mostly ungepata tu watu wanakatiana kwa corners and stuff.
Oh, verbal abuse.
Haikuwa like vita.
School was boring.
Yeah, it was ni physical.
Ah, that school was boring.
It was, si tulienjoy, achana na.
Mlikuwa hadi na mlikuwa na fence.
In fact, those are the best days of my life.
Yeah.
Si watu walikuwa na sneak na fence huko wanalimana alafu wanarudi.
I mean,
Si tupigane like
Vita tu.
Oh.
umseme kwa kinidharau.
I think that was us in high school nasa.
Acha
I was in high school. So
Oh, high school unakuwa na sneak.
yeah.
Oh, but I think high school watu wanapigana.
Wow. Unaenda kupigana kwa shamba ya miwa.
sasa kwa shamba ya miwa si unaweza ua.
Oh, in a mixed school.
Kata miwa.
Miwa.
You're saying in a mixed school boys were fighting ama the girls were fighting too?
Yote.
Oh, in my high school no one was
Hey, hadi mimi hey.
Actually now it makes sense.
fighting. I was in a public.
Sasa una pesa.
Umesikia?
High school
Basi high school yao walikuwa wanapigana wote, boys, maboys na magirls. So I feel like it makes sense. Yeah, makes sense.
High school yetu form 4 si nilitransfer to a mixed school. Kuna shori alipigana na mwenzake akamuuma masikio. Like serious, serious, ile ya serious hadi ikabidi achukuliwe hatua kwanza atandikwe.
AP, Administration Police.
Ilikuwa mbaya juu.
Unasema oh.
It's a cute thing.
Nimesema oh.
Oh, mtu amewasikia. Oh.
Walipigana over a boy na hadi boy walikuwa wanampigania ni boy anakaa tu vile anataka.
Eh.
Oh wow.
So after wamewaiana vizuri akashikilia kwa ukuta pa ngumi akashika masikio. Wakapigana ile serious hadi ilikuwa wasa wanafunzi wakaona hapana hii yenu mna overdo tokeni sasa. So ile kutoanishwa hivi sasa si mwingine ana bleed huku. Huyu mwenye ameumana ni gangster. Wacheni nimalizie huyo. Ndo akashikwa akapelekwa admin.
That was ghetto.
Prince akamwandalia kwanza, walimu wakakuja. Kuna ule tu mwalimu anangojanga tu vitu kaa hizo anadandia. Kaingia akamwandalia, hiyo ni kitu saa 4 saa 5 saa 6 hivi akakujiwa. Kaenda kuandaliwa.
Sa Griffo, juu I'm trying to think kama tungekuwa rema moja, of course lazima ningekuwa best yako juu vitu ikigeuka nitaona wo. Wewe ulikuwa una reactaje kwa trauma kaa hizo? Hizo vita za Raima, like ile lazima mukue uko like they were allies kabisa, like wewe uko mbogi ya umse, si tuko mbogi ya umse.
Mi ndakusupport lakini sasa nitakusupport kwa kutukanana. Kuna ule mzee mwenye atakuja vita.
Uko unapigana na yeye mkono kubwa hivyo,
Kwa najua vita.
Yeah.
Nilikuwa najua kuongelesha watu vibaya. Ni ile yenye nikikwambia kitu moja nakwambia ukweli moja ni itakuboa ukasirike, alafu utake
alafu akupige, alafu akikupiga
alafu sasa ukishanipiga sasa ndo nakuitia mbogi. Sasa kuna tu wale wenye mbona umempiga, si ungengoja tuongee, alafu anakaa vita. Mi sasa ni ule nikaa mi ni ule kiberiti ngoma, nakuja naasha moto alafu nasonga nyuma. Alafu nakuachia sasa.
Wacha wengine wake sasa.
hizo matime so time yetu hiyo kulikuwaga na Citizen by the way ilikuwa ina tesa mbaya. Hizo ni time za machachari, but Saturday kulikuwaga na action. Action ilikuwaga around saa 8 hivi. Hiyo action sikuwa naipita, sikuwa na hata juu hapo hivi ndo nilikuwa na learn sasa venye watu wanarusha ngumi. Nakumbuka nishaendaga ocha. Kuna ocha fulani niliendaga kwa kina kazini yangu, niliendaga kusoma na wao. Nilioshwa. Unaona, umesema watoto wa ocha wanapenda kupigana. I was like, eh.
Wacha na vita.
So mimi niko pale kamtoto kafupi hivi kananizushia. I'm like, sasa huyu kijana ni nini? Hiyo time unajua hiyo hata na watoto wa ocha hawana viatu, mimi nimevaa viatu. I'm like, oh, yeye nikimweka hii kiatu nikimchapa naye sole Ataumia. By the time nainua mguu, ai!
Ushafanya sweep huko chini.
Ilibidi kazini yangu akuje. So nikaona, this is bad.
By the way, watoto wa Ocha na vita.
We are performing very poorly. Na time wasichana walikuwa wananipenda. Sasa kijana ananipiga mbele ya wasichana. Unaona points zinashuka. Sasa what do I do to maintain the points? Action. Every day, every Saturday. Namaliza kazi before mamangu anote. Nimeshaketi hapo niko action hivi naangalia. Oh, anarusha ngumi aje? Okay. Oh, ukirusha ingine unahepa. Unajaribu tena next week unalimwa.
Vibaya sana. Sema
Una hata timing unalimwa hivyo hivyo hivyo. Until unaanza kushika line, una oh by then umeanza kushika line. So that was me like reacting like nilikuwa by the way hamwezi kuwa mnanipiga kila wiki bana zi. Acha pia mimi nianze kuwa mnoma kiasi. Kapiga mtoto mmoja aka nosebleed, wakaanza kuogopa. Sasa hivyo ndo una rise up the ranks. By the way kuna ranks zenye ulikuwa upigani, ulikuwa like tu tunazushiana hivi tu mimi na Griffo tunasukumana. Tunasukumana. Ni wewe. So wase wote wenye Griffo akiniogopa, wase wote wenye Griffo aliwahi wapiga, inamaanisha niko juu yao already. So kuna vita zenye ulikuwa upigani. Na labda kuna mwenye ako chini ya Griffo akinipata yenyewe angeniosha. But the fact that Griffo ananiogopa, watu wote wenye anamuogopa wananiogopa. Unapona up the ranks. Like it was so funny. Hivyo tu ndo naomba Mungu ufanye KCP juu usipofanya hapo pia utaona vita.
Okay.
Yeah.
Griffo ameongelelea story ya mademu wawili kupigana juu ya like a guy. Now, since you guys are here, I want to ask a question. I was debating about this thing last weekend with some people from The Happening. Like, ukikatiwa na mademu wawili waanze kupigania, utachagua mmoja wao ama utaacha wote?
Dem anakukatia.
No, I don't see the reason.
Mademu wawili wanapigana wote.
Really?
I don't see the reason why you guys should fight for me while I have enough love for both of you.
Oh, shut up. Polygamy.
So I don't see why the girls are fighting over him.
Why fight?
Kuna wenye ufanya by the.
They have been played and then they're fighting over him. No, it's not worth it.
Zingoja kwanza, umekuwa ukidate na mmoja wao ama ndo wamekuja tu sasa?
No, like, hakuwa date any of them, but he was like shooting shots to both of them. Like playing your chances. You get.
And they find out about each other.
Oh, sasa
Now they're fighting each other instead of the man who was playing them.
Yeah.
Haujaona hizo video za Valentine 14th wenye wanapiganiaga? Unapelekea Griffins maua? Unapelekea?
They're fighting the wrong person. Yani, they should be fighting the man.
No, you see,
Hapana, they don't need to
Because, okay, not
you can never convince
fight the man.
fight, but mbona uulize huyo dem mwingine.
a girl who's in love. You can never convince a girl who's in love.
Pia ye, she was just, you know, she was, it's a guy's problem.
Let me tell you.
The girl, the other girl.
Hapana, the guy was just cute and calm. Amependwa. Sasa
It's the same as if you're dating somebody, let's say if somebody cheated, why are you going to fight the person who they cheated with instead of the person who you made a commitment with?
Okay, when you bring it that way makes sense. But now you see, ama demo wale wanapigana kwa sababu ya boy.
Mm-hmm.
I don't know, I feel like they are the ones who are foolish.
Haikukuwa official kwanza, si ndo?
Yeah.
They shouldn't do that.
I mean, that's what I'm saying. You can never convince a girl who's in love.
Sasa mbona wapigani?
I mean,
Kwani uliwahi piga mtu ama?
I come on. I'm not gay.
Oh. No, I'm just asking. Juu umesema, like, venye umesema, it was like coming from a POV, like,
No, like it was like a discussion na watu hapa during The Happening, like an argument or something.
oh, okay. Wakasemaje?
Aliwacha wote. Mwenye anamtaka sana atarudi.
Kai. Hiyo time uko na black eye na mzee amekuacha.
Well, mapenzi kama naambianga mapenzi ni kama msikii.
Yeah. Ah.
Oh, no, just okay, pole basi.
See, well,
I feel like you two disagree.
I'm sorry if you're,
Okay, poleni.
Oh, okay, that bench will disagree.
but tunaomba you allocate.
Yeah, I mean,
Griffins mbona will react?
kama ya June, guys, kama ya June, niombe kama ya June. Yeah.
Hapo mi natulia tu. Anything I speak shall be used against me. Mimi wacha ni hapo hapo.
Yeah.
But I think haufai kupigana ati sasa juu mashori wawili wamekudedi ati sasa mpiganie huyu msee. Si unaenda tu, nyinyi watu wakubwa, kaa chini muulize, gadhe tuko hapa sisi wawili.
Mchagua nani?
Chagua.
You tell the man to choose.
The man to choose juu man ndo bado ako na authority.
Okay, let me just tell you, that's kind of dumb because the guy
Well,
Ngoja kwanza, si nyinyi wasichana wawili ndo mmempenda, si ndio?
atakuwa na wacheza.
Si yeye ndo amewapenda, si ndio?
Sasa labda mwanze deduction, like mi niko na heels, wewe una heels. Mi niko na earrings, wewe una.
That's toxic.
I'm waiting for you to choose me, either me or that girl.
That's toxic.
I know.
Mimi nitakuachia tu baadaye.
No, I'd also be interested to be in such a space.
Like,
Like, mbona mnapigania huyu msee? Like, why fight?
mbona mademu wanakupigania?
Okay, because of the feature that I have, ama plus because of what I bring to the table. But why do you fight? You know, that's not the thing. Why do you fight?
Hii ni kitu ya kuongea, mbona
Over each other.
See.
It doesn't, don't take it as physical fighting. It could be arguing.
Ujana mademu vijana nywele juu ya mwanaume.
No, kuna wenye will fight physically, but it could be arguing.
Guy.
nasikia mtu kidogo kidogo amezubaa, unasikia utakula kofi, unasikia ni wewe uliniita pa.
Okay.
Yeah.
Na vita ya wasichana by the way inakuanga brutal. Anyway, wasichana mwache vita. Unajua mnaumizana huku nje.
But
Mwache vita.
Also fight.
Lakini men wa siku hizi vita is not a thing.
Many.
bado kunao.
Many is good.
Sina kuambia wase ocha.
Ushago, au ni wa ushago.
Okay, mbona wase wote upigana? Hebu mniambie. I'm just curious, like, is there any better method?
Sisi waocha wanapenda.
Like,
Ni ile tu unapata msee anaona uko na dem mrembo anakuuliza unaniweza kuja vita, ukiniweza na kuachia dem. Unashangaa.
si ni wangu bro.
Ni wangu, mbona tupigane?
Na unajua wase huko wamekauka, like
Ati msee akikuchapa kofi ni kofi, si ati anabahatisha.
nimekumbuka missions kwa tunacheza nao mse, unamuwai hivi, uko na kiatu unamgonga au unasikia uchungu. Na ana viatu.
Alafu yeye anaendelea kukimbia. Ako sawa.
Na ni skinnier than wewe.
Yeah.
Bali hapo hivi ndo niligundua pia mimi ni mbigi, juu kulikuwa na wase skinny than me. But
Lakini age yao si unaweza pia angalia age.
ni mkubwa kuniliko.
Labda
What do you mean? But amekauka kukushinda, anabeba way heavier things. Okay, anakanyaga mawe, nini? Mawe yenye zimesimama hivi anazirukia juu hivi. Sisi tunakanyaga na viatu na tuna nini?
Oh, kujaribu.
Like okay, it was just I don't know, sijui. Maybe watu wa Ocha. Okay, sawa, I'm just
hapo comment section, mbona watu ocha wanapenda
okay, kama ni mtu wa Ocha unaweza tuambia. Like kama umeenda Ocha ume experience hata Ocha kwani unapigana?
No. Man, anashangaa what you guys are saying. I mean, I've never been in such a setting.
wa mji?
Au hata uendagi Ocha?
Come on. I do, but I mean, come on. Ocha yangu ni kama town kwenu.
Ocha kwako.
Producer umesikia anaanza kunitukana.
Ocha kwao stima ikipotea wanaasha generator, nyinyi mnang'ang'ana.
Oh, si Ocha yenu iko na stima. Ah. Sasa hiyo si Ocha. Okay, Ocha yetu iko na stima but back in the day ilikuwa na stima. So kuna hiyo yenye ile nyie Ocha yenu umeendagi mtoni, si ndio?
Na.
Boring. Hata Ocha yetu siku hizi imekuwa hivyo. It's boring.
Bafu hadi hot shower na ni ocha.
Ah, it's boring. Actually I feel like hizo ndio vitu zinafanya Ocha inakuwa boring. Like Ocha by the mimi nikiwa mtu ilikuwa inabamba juu najua tukiambiwa tu hivi shule zimefungwa mnaenda Ocha, najua hey,
Hadi
Tuko na mkia shamba.
nitakuwa nabeba 5 liter mbili hivi kwenda mtoni na narudi nazo. But sasa mnaenda sijui kuna tank, sijui kuna like it's just boring, kuna stima. Ilikuwa ni mshumaa. So tunajificha huko kwa kona juu kuna giza alafu tunapiga makelele.
koroboi sasa ile ya
Like it was just interesting. Huku wazee wanaongea huku, sisi tuko kwa ile kona. On
Speaks a lot about you, by the way. Now it makes a lot of sense about some things about you.
No, like sasa Ocha inakuwaje na stima?
kuna
Like it's boring, man.
This ako tu na
Pole basi.
Ocha was nice, hakuna network. So you can't even talk. Say watu wako Ocha but wanaongea na phone. Like it's boring. I don't know. Ocha yenu si ni hapa Kericho? Ocha yenu si nyinyi mnaishi tao?
I live there. I live in my ocha all through the year.
That's why we can't relate. I mean, guys, come on. Civilization, but
Yeah.
Bokalo mazee kuja tu keti hapa tuongee. Juu saa mtu Ocha yenu inakuwaje katikati ya tao?
Ocha avocado ndio ile ya kuendana na mawe.
Au chao ni katikati ya tao. So there's I relate kitu nasema like jioni 6 p.m. tunaanza kuosha.
But when I can relate from when we went to Kamurio, because there was nothing in Kamurio, like literally,
Wow.
permission, ama?
for missions.
Yeah, okay.
So at some point that was like it was about pia tulikuwa na stima
But I loved it. But tulijiletea hiyo stima.
generator.
Sasa ocha stima ikipotea leo mnaingoja after 1 month.
Ocheni iko na stima pia.
Sahi, but by then ikukuwa nayo.
Back in the day I feel like Ocha ilikuwa na slap. Sasa hii hati naweza enda Ocha na laptop na nikakuwa online to like I can. It's just boring. I miss those days, beautiful days.
Saije.
Yeah, kwa giza mnatishiana.
Imaginary beings. I'm just, you guys can't. Imaginary beings kwa giza mnatishiana, nyote ni wadogo, unatishiana kaa Berur. Unatishiana kaa Berur and then ocha hakuna stima, like the whole town hakuna stima.
I feel like kids generation alpha hawezi relate. Ati kukosa maji, kukosa stima.
Late manze. Sa ocha ilikuwa na maji.
What is that?
So unajua
What do you mean there's no net? What do you mean?
Kwa relate.
of course ukimwambia ocha yetu ilikuwa na stima, ilikuwa na maji, anashindwa okay, so hiyo ni nyumba aje?
Unaambia nyumba ina dirisha, kuuliza kwani ni cave? Nyumba za ocha hii dirisha ni moja na iko sitting room.
Unampeleka kwa nyumba ya mabati ako like, what's the rest of the house?
Juu nyumba ni ya matope.
Zi.
Alafu huko juu kuna ventilation.
Lakini
Sasa cha bed yetu ikukuwa nayo.
nakwanga na dirisha. Oh, bedroom. Oh.
Ilikuwa tuna dirisha moja.
Unampeleka kwa nyumba yenye inachana na hiyo room ako like, what's the rest of the house? You're like, wait, what?
I was like,
Where's the rest of the house?
kuna hii meme yenye Roni alipostingi, meme Lord Roni, ati Valentine's, ati umeleta mtu kwako alafu kuuliza kuna unafanyanga yoga.
Oh. Uni room yako ya yoga. Basi unaona iko na sufuria, kwani unafanyaga yoga unapika alafu unaenda kwa
Unaendelea.
I think time imeisha.
tunafanyaga yoga.
We.
Oh, how much time?
Imeisha, we're good. Sawa, we're good.
Wow.
Hey, yo, like,
Hiyo ni kali.
Mko na parting shots about the topic ya leo, traumas, passing them on. Yeah.
I feel like it happens to everyone. So like, especially in the romantic sector, hapo ndo I think me inani attack sana. So yeah, like everyone goes through this trauma. It's just about how you deal with them. I mean, try and be the bigger person, not try to like pass it out to someone else. Like you said, a matter of input and output. You get? Yeah. I feel like that's what happens.
Kuna parting shot.
So unaona unaweka vitu nasema, which means niko na akili.
For once.
Mi naweza sema tu venye Lisa amesema, traumas ziko, si kitu ya kwanza, si wewe wa kwanza kuexperience na utakuwa wa mwisho. So ni wewe mwenyewe una choose. Do I double the energy and pass it to the next person, ama wacha tu nichukue all within myself, ama wewe unaweza choose to heal from your traumas pia bado. Hiyo ni option.
Being more like a cushion, like unaishukua, at least unaituliza, not like spread it out the way it came. Yeah.
Yeah.
Jobu, uko na parting shot.
No, sawa. I had a point. Parting shots. Trauma. Yeah, I'd say you are you 19? Have you faced your heartbreak?
Make sure party.
Kama if you're 19 umepigwa na heartbreak, unaweza tuambia hapo chini kwa comment section. Kama huja experience, we hope the best for you. But we cannot promise anything, but we just hope for the best for you.
Reform.
Yeah, so there's that. But I would say is you, like the way I just echo what she has echoed, that what I've said. Like I just re-echo what I've said, then she echoed. Like it's more or less like output. You can control what you give and not what you receive. But you can still control what you receive, because it's more or less like kuna kwaga na hiyo saying, yeah, dress how you want to be addressed. I feel like at some point it makes sense. Nishaijaribu hiyo kitu fulani. Kuna day tulikuwa naenda kwa, is it a 3 star ama I don't, sijui kama itafika maybe 3 4 5, wakinipatia kazi tunaweza sema ni 5 star. Let's stick to 3 3 3 4. Like, it's doing good in this town. Yeah, that one we can't lie. So nilikuwa nimevaa ile kofia yangu ya golf club. So you know there's a narrative about golf club. Yeah. So nikivaa hapo hivi, hata soldier hakunisumbua. Nifika tu kwa soldier, hey, jambo jambo. Hata hajaniuliza kwenye naenda, is just happy to see me. Yeah. Ameona tu golf club, Senator swing. It's like, yeah, this guy looks like he belongs here. My boy came. Yeah. Amepita. Anapita kama nani?
Naenda wapi?
Na amechana nywele. So I feel like it's more or less like you can also control the output. You can also control the input that you get by controlling the image that you give out there. Yeah.
Ama the spaces that you put yourself into.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah, true, because you can choose, like, if it's a toxic space, whether you'd continue staying there or not, even after you've addressed the problem.
Yeah.
Yeah. Yangu ni venye Jobu ameongelelea therapy and how it works. And I'd also say the same for kuna kwanga na this advocacy of Jesus and therapy. So they go hand in hand. Mi naweza sema kitu yenye imefanya, kuna verse inasemanga that the God's word is alive and active, sharper than a double-edged sword, discerning the thoughts and desires of the heart. So I think kitu yenye imefanya nijijue like I'm the problem and nijue that I'm transferring trauma or I'm carrying trauma is iyo the Bible ku discern the thoughts and desires of my heart. Like, it's unignorable. So kama you're looking for something to try also and help you heal, try Jesus.
Yeah.
Kwa sababu saa zingine napatanga like sasa utasoma leo, ignore the same message itakuja kesho, the same message upate church. So like unakuwa tu convicted. So yeah, try Jesus. So that's been us from the cool side. Thank you for watching this far. If you're still here with us, thank you for tuning in today. Thank you for our subscribers. Kama huja subscribe, as Jobu alikuwa amesema at the beginning, kama uko bado umesubscribe when we were doing housekeeping na huja subscribe sai, make sure you hit the subscribe button, share widely, like, comment. Hizo vitu zote tumewaprobe ku comment throughout the video.
Yeah.
And yeah, thanks for watching. Till next time, from the cool side. Bye.
Adios.
Okay. Well.